Somo la pili tunalipata kwenye kitabu cha Yohana huyo huyo, Yohana huyo huyo, Yohana Mtakatifu sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Yamegombana ya masomo, nisingeweza kuyachanganya. Kwa muhula wa somo la kwanza limeenda muhula wa sura ya 14.
Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 8, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amina.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu,
mwaminini Mungu, niaminini na mimi.
mwaminini Mungu, niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu
Nyumbani mwa Baba yangu, nyumbani mwa Baba yangu
mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
mna makao mengi, kama si hivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda
Basi mimi nikienda kuandalia mahali,
na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
ili nilipo mimi
ili nilipo mimi
nanyi muwepo.
nanyi muwepo.
Nami niendako mwaijua njia.
Nami niendako mwaijua njia.
Tomaso akamwambia,
Tomaso akamwambia, Bwana,
Bwana, sisi hatujui uendako,
sisi hatujui uendako,
nasi twaijuaje njia?
nasi twaijuaje njia?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi,
Kama mngelinijua mimi, mungemjua Baba yangu.
mngalimjua Baba yangu. Tangu sasa mnajua, tena mmemuona.
Tangu sasa mnajua, tena mumemwona.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Filipo naye akamwambia, Bwana. Filipo anamwambia, utuonyeshe Baba yatutosha. Haleluya. Utuonyeshe Baba yatutosha. Maana amewaambia Baba Baba mara nyingi, Baba Baba mara nyingi, lakini hawakumuona. Lakini huko mbele Yesu anamjibu akimwambia, Filipo, humjui Baba mpaka leo? Nimekaa nanyi kwa muda mrefu, hunijui mimi? Amen. Alimaliza Yesu kwa kujitambulisha hivyo, umekaa nami siku zote, hunijui mimi? Anaendelea anasema, Baba yu ndani yangu nami ni ndani mwa Baba. Amen.
Amen.
Baba yu ndani mwangu nami ni ndani mwa nani? Mwa Baba. Mtu anionaye mimi amemwona nani? Baba. Ndio maana akasema, mnamwamini Mungu, mnamwamini Baba, niaminini na mimi. Haleluya. Haleluya. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Lakini umekatisha wewe, haijaishia hapo, maana umekata mapema kusoma. Umeishia ngapi?
Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Unajua maana usadiki.
Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba
Hausadiki kwamba mimi ni ndani ya Baba
na Baba yu ndani yangu.
na Baba yu ndani yangu?
Hayo maneno niwaambiayo
Haya maneno niambiayo
mimi siyasemi kwa shauri langu,
mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba kae ndani yangu uzifanya kazi zake.
lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba
Munisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya nani? Ya Baba.
Na Baba yu ndani yangu.
Na Baba yu ndani yangu.
La, hamsadiki hivyo.
La, hamsadiki hivyo.
Sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Anasema sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi,
Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi,
kazi nizifanyazo mimi, yeye naye azifanyazo
kazi nizifanyazo mimi, naye yeye naye atazifanya.
atazifanya, Naam, na kuwa kuliko hizi atazifanya,
Naam, na kubwa kuliko hizi, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Haleluya. Kwa zinaitwa kazi, kazi za Yesu, kazi za Mungu zinafanyika na watu wamwaminio nani? Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wateule, haleluya. Haleluya. Zamani nikasikia wimbo fulani shuleni unasema usilale, usilale, mpaka kwenye Biblia unasikia kitu kinaitwa usilale. Haleluya.
Amen.
Na mimi nakukumbusha usilale. Sikiliza injili hii itakusaidia. Amen. Injili ni kazi, ila si sawa na kazi zingine. Amen. Kazi zingine kuna kustafu, kazi zingine zina pension, lakini injili yenyewe haina kustafu. Ukianza kuifanya unaifanya mpaka Bwana atakapokuja kukutoa duniani. Unapoamini Mungu, unatakiwa kumwamini Mungu mpaka atakapokuja kukuchukua duniani. Hutakiwi kumwamini Mungu na kuishia njiani. Amini Mungu mpaka atakapokuja kukuchukua. Usiamini Mungu au kaishia njiani. Amini Mungu mpaka mwisho wa maisha yako. Haleluya. Wa hapa duniani. Mbinguni kuna maisha mengine ambayo kule hakuna dhambi, hakuna uovu. Haleluya. Ndio maana nimesema mbinguni ni kuzuri. Watu nikasikia wanasema kuja ajaja amenogewa huko huko kuzuri. Amen. Na ujenzi anaojenga sio ujenzi wa matofali ya bloku au tofali za kuchoma. Amen. Vitu vinajengwa, mji ule unajengwa kwa dhahabu. Mji ule unajengwa kwa thamani kubwa ambayo duniani haijawahi kutokea. Haleluya. Mwache Mungu Yesu ajenge mji, na sisi wacha tuendelee kumwamini. Atakapokuja kutuchukua tukaishi kwenye jiji lile, basi tutaishi kwenye jiji ambalo ni jiji lenye maana, lenye thamani kubwa. Haleluya. Hakuna uharaka wa wewe kuharakisha ya kwamba aje leo leo, alafu maandalizi uliyojiandaa yenyewe hayaeleweki. Endelea kujitakasa, endelea kupambana, ukitakasa moyo wako, ukitakasa kinywa chako, ukitakasa ulimi wako, ukitakasa hata mwili wako, endelea kujitakasa. Anapoendelea kuandaa makao Yesu, wewe na wewe endelea kujitakasa. Anapopambana kuandaa makao ya kutufanya sisi tukienda tukae kwa amani na kwa raha, basi wewe huku kazana, kazi uliyoachiwa ni ya kuendelea kujitakasa. Biblia inasema wenye kujitakasa na wazidi kujitakasa, na wenye kutenda dhambi wazidi kutenda dhambi. Haleluya. Lakini ole wake mtu yule aliyeamua kuifuata dunia, na ni heri mtu yule aliyeamua kujikana. Haleluya. Wateule wa Bwana tunaambiwa ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, ninakwenda kuandalia makao, ili nilipo nanyi mtakuwepo, nitakuja niwachukue, nilipo nanyi muwepo. Haleluya. Alisema Mesia, alisema Mwokozi, nilipo mimi nanyi mtakuwepo, na kwenda kuandalia makao. Haleluya. Lakini akasema sitawaacha yatima, nitawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, naye atawaongoza katika yote. Hivi sasa tuna Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Tunaishi na Mungu ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Kila anayemwamini Yesu, Roho Mtakatifu atakaa ndani yake. Amani ya Bwana itakaa ndani yake. Ushindi utakaa ndani.
Amwaminie Yesu. Na anasema kila niaminie mimi atazifanya kazi kubwa kuliko. Na ikiwa hamuniamini mimi, ziaminini basi kazi. Haleluya. Ukisema kazi ni matendo. Hebu nikuulize swali, nikisema niaminini mimi ukashindwa kuniamini, utaamini kazi ipi kwangu? Amen. Utaamini kazi ipi? Maana utaamini kazi zinazofanyika kwenye maisha ya watu. Utaona watu nikiwaombea wanashuhudia wamepona. Utaona nikiombea watu wanafunguliwa. Zile kazi basi ziamini. Kama huwezi kuniamini mimi kwa muonekano, basi ziamini zile kazi. Yesu anatoa wazi, kama hamwezi niamini mimi, ziamini kazi basi. Ziamini nini? Sasa wewe hapo ulipo unasema, usiponiamini basi, uniamini tu. Usiponiamini basi. Wewe wenzako hawafikii hapo, wanasema usiponiamini mimi ziamini nini? Kazi. Oh. Ziamini nini? Jitahidi maisha yako ndani yake. Je, mtu akikutoa wewe kuna vitu umefanya. Mtu akikutoa wewe kuna vitu umefanya. Utaaminika kwa vitu unavyovifanya. Utaaminika kwa kazi unazozifanya. Haleluya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu alipoambiwa ya kwamba utakufa Hezekia, akasema nitakufa. Akasema asante nabii. Akageukia ukuta, akaanza kumlilia Bwana, akamkumbusha kazi alizozifanya. Nasikia raha. Akamkumbusha nini? Kazi. Sasa hapa ni kwako wewe, utamkumbusha Mungu nini? Likitokea la kutokea kwako, utamkumbusha Mungu nini? Au utawaambia watu waangalie nini? Mimi unaniona, nimesema Mungu nitumie vile ambavyo hakuna mtumishi aliyewahi kumtumia. Nitumie kipekee. Ulimwengu ukanizungumzie kivingine. Wakisema ni wale wale, wakasema huyu amezidi. Wakafike vinywani mwao wakasema huyu amezidi. Nitumie kwa viwango vya tofauti. Na atanitumia kwa viwango vya tofauti. Na muamini Jehova atanitumia kwa viwango vya tofauti. Nikasema nikienda kwa kufanana kutakuwa kuna maana kule niita. Nitumie kwa viwango tofauti ili kila mmoja akiniona aseme na hii ni nyingine tena, na hii ni habari nyingine tena. Mungu ni mwenye kutuletea vitu tofauti tofauti, lakini kusudi ni kujenga mwili wa Kristo. Kusudi ni kutangaza ufalme wa Mungu. Haleluya. Asante Mungu, mimi nimeokolewa na ufalme wake, sikuokolewa na dini, nimeokolewa na ufalme wa Mungu. Walionihubiri mimi walitangaza ufalme wa Yesu, hawakutangaza dini yetu nzuri, dini yetu nzuri, kanisa letu na jina la kanisa letu nzuri. Walitangaza ufalme wa Mungu umekaribia. Ni wakati wa kutengeneza maisha yako. Nami nikapokea hiyo neema, nikaanza kutengeneza maisha yangu, nikaanza kumfuata Kristo, nikamwamini Kristo. Hatimaye unaniona ni huyu sasa. Haleluya. Niliupokea ufalme wa Mungu ulio na nguvu ya wokovu na ondoleo la dhambi, lakini pia ulio na mamlaka na uwezo wa pekee. Nilipokea. Nilipopokea ndio huyu nimemuona. Na ninakokwenda Bwana anakoniahidi kunipeleka ni sehemu nzuri mno iliyobeba utukufu wake, iliyobeba baraka zake. Hivyo nakualika na wewe, na kualika na wewe. Kuna faida ukimwamini Yesu, kuna faida ukimwamini Yesu. Hakuna majuto kwa kuamini Mungu, hakuna majuto kwa kumwamini Yesu. Kuna raha ukiamini Yesu, kuna faida ukiamini Yesu, kuna ushindi, kuna amani, kuna furaha, kuna utulivu. Kuna kuishi kwa raha, kuna kuishi kwa kile unachotaka bila masharti, kwa sababu Yesu yeye ni kila kitu, ni yote ndani ya yote. Haleluya. Kila mwaminie yeye hatapotea. Anasema mimi ni njia ya kweli na uzima, mtu yeyote hataenda kwa Baba pasipo kupita kwa mimi. Haina haja niende kwa Baba, mimi naenda kwa Yesu. Yesu atanipeleka kwa Baba. Na kama utamkataa Yesu utashangaa huyu Mimi na yote yote atakayeniona mimi amemwona nani? Anasema Filipo, nimekaa na wewe siku zote hizi, haumjui baba yako, hunijui mimi. Filipo akatulia mbo, kumbe baba ndo mwenyewe. Haleluya. Alizungumza habari za baba ili kuonyesha unyenyekevu. Akazungumza habari ya kuna baba kule kuonyesha unyenyekevu kwamba kujipandisha kuna maana, kujipandisha kuna maana, kujishusha kuna mantiki. Yesu alishuka, hakuonyesha ukuu wake mapema, aliuonyesha dakika zilipoyoyoma za kuondoka, ndo akadhihirisha na kuwaambia watu yeye ni nani. Akasema mimi ni njia ya kweli na uzima, mimi ndiye Baba, maana Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba. Haleluya! Umeelewa somo hapo? Mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu, na ninayowaagiza haya siwaambii kwa shauri langu, nawaambia kwa shauri la Baba. Ni unyenyekevu wa hali ya juu, ni kunyenyekea kwa hali ya juu Yesu alionyesha. Kinachosumbua leo hii, umeshajiona wewe, mwisho wa maisha yako ni hapa wapi? Dunia. Wacha nikwambie, mwisho wa mwanadamu si hapa duniani, kuna maisha baada ya hapa. Usiwasikilize hawa watu kwenye mitandao sasa hivi, akijisinapo anaanza kutukana. Kwanza hakuna Mungu, binadamu akishakufa basi ndio mwisho wake. Wewe maisha ni hapa duniani, ukishakufa basi. Usiwasikilize wale. Wale wametumwa na shetani, wale wana akili ya ibilisi. Tena muda mwingine wamejifyatua ili dunia iwataki, na kitendo cha kuwataki sana au wacha Mungu tuwarudishie majibu kwa wingi ili wapate followers, wapate subscribe, sijui wapate like, wafuatiliwe ili wapate umaarufu. Hatuwapi umaarufu wao, akili zao zimeteguka, na kama zimeteguka tunazijenga kwa jina la Yesu, zitajengwa. Msiwasikilize, ni watu waliopotea, msiwasikilize. Sikiliza habari hizi, kuna maisha baada ya haya. Huyo huyo mtu anayekwambia hivyo yupo makaburini anaomba mizimu. Sasa mpumbavu wa kiwango cha juu sana. Huyo huyo anayekwambia hakuna Mungu yupo makaburini anaamini kuna mizimu. Mizimu maana yake nini? Ni roho ya kimvuli. Amen. Kimvuli kinachotembea ni, au niseme mzimu ni nafsi isiyoshikika. Mzimu ni nafsi isiyofanya nini? Isiyoshikika. Tunasema nafsi haifi, si ndio? Roho ya mtu ndo nafsi ya mtu, si ndio? Inatoka kwenye mwili. Kama imetoka kwenye mwili, anaenda kwenye sehemu ilipozikwa mwili wake, anaanza kuita ile nafsi eti msaidie maisha. Huyo aliyesema hakuna Mungu, kama naamini kuna mizimu, kwa nini asiamini kuna Mungu? Haonekani kwa macho ya nyama, ila yupo. Kwa nini asiamini? Anaamini mizimu ipo, anaweza kaiita ikamsaidia, ila aamini kuna Mungu. Anaamini mizimu ipo, ila haioni kwa macho ya nyama, ila anaenda makaburini kuiita, anaenda kwa waganga kuiita, ila aamini kwamba kuna Mungu asiyeonekana. Biblia inasemaje? Yuko Mungu asiyeonekana, lakini yeye yupo. Alikuwepo zamani, yupo sasa na atakuwepo milele yote. Unapaswa kumwamini huyo, kumshika huyo, ili ukayaishi maisha baadaye mazuri. Unapaswa kushika imani yako. Amini. Yesu tena anaongea kwa herufi kubwa, amini, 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 amini. Kwa nini amesisitiza sana kuhusu imani? Maana yake watu hawaamini mapema. Akatoka kwenye amini amini, akaja tena kwa msemo mwingine, anasema sadiki. Bado ni kuamini, anasema sadikini basi. Amsadiki ya kwa Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba. Hamsadiki? Majibu hakuna. Hawasemi tunaamini au hatuamini. Majibu ni hakuna. Lakini ni wazi ni kwamba imani zao zilikuwa ni ndogo. Imani zao nyingi zilikuwa zinaferi. Zilikuwa ni imani ambazo hazina mizizi. Wewe na kuhubiri imani yako iwe na mizizi kwako. Kuferi kwa wale ikawa ni fursa ya wewe kufanikiwa kuamini Mungu na kusimama na Mungu. Haleluya. Ngoja nikwambie, usianze kusema kama walifeli zamani wale, sisi ndo tutaweza. Unaweza. Usisahau zamani hiyo hiyo kuna waliofaulu kumwamini Yesu. Baba wa imani Ibrahimu alimwamini Yesu, alimwamini Mungu mpaka maisha yake yote, akaitwa baba imani vizazi na vizazi. Kwa kama kuna watu walifeli kumwamini Mungu, wako waliofaulu. Jifunze kwa waliofanikiwa. Jifunze kwa waliofaulu kuamini Mungu na Hawa ni kweli ni wacha Mungu. Jifunze kwa hao ambao Mungu amewathibitisha kwamba kwa hakika wana imani ya kutosha. Ibrahim ni baba wa imani. Hakuitwa tu baba wa imani, aliitwa baba wa imani kwa sababu hakumzuilia Mungu chochote, chochote. Hakumzuilia Mungu chochote. Ukikutana na mtu ambaye imani yake inakuwepo pale Mungu ambapo akitaka vitu kwa, yani inakuwepo pale ambapo Mungu, yani ipo tu, Mungu nakuomba anapewa, Mungu nakuomba anapewa. Mungu akivitaka vitu kwake imani haipo. Usiwasikilize hao ambao imani zao wao ni kupewaga na Mungu tu. Mungu akitaka wampe, wao hawataki kutoa. Haleluya. Simsikilize mtu huyo ambaye vinamuuma vya kuvitoa mbele za Mungu. Usimsikilize huyo, ni mchawi. Hana ungo tu na ilizi, ila ni mchawi. Anayetaka, anayekushauri wewe usitoe, usitoe. Kwanza nasikia mnatoa sana. Hatuwezi kufanikisha kuwa na madhabahu yenye nguvu bila kutoa sadaka zetu. Hatuwezi kujenga hekalu la Mungu zuri bila kutoa sadaka zetu za maana. Ili madhabahu iwe nzuri na ili jengo la kumwabudia Bwana liwe zuri, wanatakiwa watu ambao hawatazuilia sadaka zao. Oh, wanatakiwa wakina Ibrahimu, wanatakiwa wakina Sara wawekwa watakaoachilia sadaka zao kujenga ufalme wa Mungu. Huku zinatoka wanasema zinauma, lakini tulipewa na Mungu, tunaamua kumrudisha Mungu, haina neno. Tunatoa ni kwa Bwana mpaji wa vyote, ambao hawatazuia sadaka zao, ambao hawatazuia mikono yao kuitoa kwa Bwana, ambao hawatazuia nguvu zao kuwekeza kwa Mungu. Hao ndio jifunze kwao. Usikadhani tu unaitwa na mtu. Amesemaje pale? Amesema nini? Amesema tununue nguo za Christmas. Mimi sikupanga kununua. Mimi sikupanga kununua. Ulibaki na magunia yako. Nunua. Nunua, vaa. Haleluya. Maisha tuishi mara mbili, tunaishi mara moja. Nunua, vaa. Haleluya. Pendeza. Huko unamtukuza Bwana. Oh sana, unamulika mulika. Oh sana. Shetani anatutusukaga. Ana oh. Umefanikiwa sasa, Bwana amekubariki, umependeza namna hiyo. Hosana. Kuna nguo zina makusudi kama hizi rangi nilizokuwa nawaambia nyekundu inamulika mulika shetani machoni, anabaki tu. Shetani analewa. Amen. Piga nafasi jeupe na utukufu. Anabaki shetani pia anafanya nini? Analewa. Lakini ukisema gharama sana, gharama sana, wewe umejiona wa nini wewe? Umejiona wewe wa bei cheap, na wewe ni wa gharama. Tupe vitu vya gharama. Naona zitaisha, naona zitaisha. Ulizaliwa nazo. Ulizaliwa nazo. Zitapungua, kihenya kitapungua. Ulizaliwa nazo. Tulikuja bila kitu, bila kitu, tutaondoka bila kitu, bila kitu. Tulikuja bila kitu, bila kitu, tutaondoka bila kitu. Na kuvaa tusivae. Wow. Hallelujah. Tukiwa duniani lazima tufanane na Jehova. Tukiwa duniani lazima tusikilize sauti ya Mungu. Tukiwa duniani lazima tufuate sauti ya Jehova. Amen. Mwanangu, yani muda mwingine ukiambiwa kauli madhabahuni ndio pakuponea na wewe hapo hapo. Useme mimi yani mimi siwezi, mimi siwezi. Mungu anafungua njia. Hata kama ukupanga, kwa kuwa Mungu ndo amepanga, usitaki mipango yako tu. Pitisha mpango wa Mungu. Ukubali mpango wa Mungu na wewe pita hapo hapo. Haleluya. Bwana pesa sana.